Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha Mu'adhan radhiyallahu anhu ila al-Yaman faqala ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa inhum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allah ta'ala iftaradha alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylah fa inhum ata'uka lidhalika fa inhum ata'u lidhalika fa'alimhum au fa'alimhum, hakuweka hamza, ipo hamza haipo? Na huku mwanzo vile fa'alimhum ipo lakini kwangu hakuiandika. Fa'alimhum anna Allah iftaradha alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, muttafaqun alayhi. Haya, na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam ba'atha Mu'adhan, alimtuma Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu ila al-Yaman, kwenda Yemen. Wakati huo Yemen hazijagawiwa kama hivi zilivyo sasa, Yemen ya kusini na kaskazini, lakini aghlabu Yemen inayotajwa kwenye vitabu vya sisi aghlabu inakuwa ni ya kaskazini, sio ya kusini, lakini zote zinaingia. Faqala, akamwambia ud'uhum, walingania ila shahadati an la ilaha illa Allah, katika kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni, na kwamba mimi ninayekutuma Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa inhum ata'uka lidhalika, ikiwa wao watakutii wewe katika hilo la kukubali kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mjumbe wake, wakishakukubali hilo basi fa'alimhum, wafundishe anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu iftaradha alaihim, amefaradhisha juu yao khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laila, sala tano katika kila mchana na usiku, ndani ya masaa 24 wasali sala mara tano za faradhi. Unaona sasa zile za sunna hapa hazijatajwa kwa sababu hao ndio kwanza wanasilimishwa watu. Fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa wao watatii kwa hilo, fa'alimhum, basi wajulishe, wafundishe anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu iftaradha alaihim, amefaradhisha juu yao sadaqatan, sadaka kwa maana ya zaka, tuukhadhu, itakayochukuliwa min aghniyaihim, kutoka kwa matajiri miongoni mwao, waturaddu, piga mstari kwenye turaddu, na itarudishwa ala fuqaraihim, kwa mafakiri maskini miongoni mwao. Muttafaqun alayhi. Neno alilotumia Mtume sallam, turaddu, itarudishwa, kwa maana asili ya faida aliyoipata tajiri imetoka kwa nani? Kwa maskini. Kwa hivyo ina maana ile zaka ni kuru, zile ni returns, ni marejesho yale. Sasa anayefikiri kwamba kama anaonewa sana katika kutoa zaka, hilo litakuwa hajafahamu vizuri. Isipokuwa tatizo lilopo sasa hivi katika dunia ni kwamba serikali zina mifumo ya kodi, halafu na dini inataka zaka. Hapa pana contradiction. Lakini wakati ule ilikuwa Mtume salam ndio mwenye serikali, kwa hivyo zaka ndio kodi. Sasa mfanyabiashara siku hizi ya utajiri anafanya vitu vile, analipa kodi serikali, halafu atoe na hapa sasa ndio panakuwa na mgogoro, kwa sababu ule wajibu kimsingi ndio ule ule mmoja tu, lakini sababu serikali zetu hizi haziendeshwi kidini, kwa hivyo sisi watu wa dini hatuamini kwamba kodi ndio zaka. Tumefahamiana? Kwa hivyo hatuwezi kufuta wajibu wa zaka kwa sababu ya kodi ya serikali, kwa sababu serikali haziendeshwi kidini. Lakini kwa kweli nampa biashara naye au mtu tajiri anaumia kwa huku atoe na huku atoe. Muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islami wa hisabuhum ala Allah, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Ibn Umar, Mungu amradhi na babake Abdullah bin Umar, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupambana na watu, nimeamrishwa kupambana na watu, hatta yashhadu, mpaka wakiri, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Halafu wayuqimu salata, na wadumu katika kusali, wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo, asamu minni, wamekinga kutoka kwangu, dimaahum, damu zao zisimwagwe, hakuna haja ya kupigana nao tena, wa amwalahum, na mali zao zisichukuliwe tena, illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kama mtu kauliwa, kaua, naye afanyeje? Auliwe. Au kama mtu kaiba, basi akamatwe ahukumiwe. Au kama ana mali, basi atoe nini? Hataki kutoa zaka, ichukuliwe kwa utaratibu. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile wadhalika dinul qayyima tuliyosema pale, wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul. Na hii nayo ni hoja tena kwa watu wenye msimamo mkali wanaosema kuwa kama hakuna serikali ya Kiislamu na Uislamu haupo. Si kweli, kwa sababu wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu din wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ikishakupatikana kuwa watu wanakiri Mungu ni mmoja na mtume wake wanamtambua na wakasimamisha sala na kutoa zaka, dini imara imeshapatikana. Hayo mengine ni mambo ya nyongeza, yakikosekana bado Uislamu upo na una uhai. Tumeelewana vizuri hapo? Elimu inatakiwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kana Abu Bakr radhiyallahu anhu wa kafara man kafara min al-arabi faqala Umar radhiyallahu anhu kayfa nuqatilu an-nasa wa qad qala Rasul sallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah faman qalaha faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Faqala Abu Bakr wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati fa inna zakata haqqul mali wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama laqataltuhum ala man'ihi. Qala Umar radiyallahu anhu fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr lilqitali fa'araftu annahu alhaqu muttafaqun alayhi. Leo tumalizia hadithi hii hapa na hadithi hii imewafiki na darasa yetu katika kitabu kile cha Tarikhul Khulafa. Kwa wale ambao wanapitia watakuta hadithi imetajwa tena vile vile katika manaqib za Abu Bakar. Faqala Abu Bakar, akasema Abu Bakar, tunaianza hii hadithi kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu anasema qala lamma tuwfiya Rasulullah, alipofariki Mtume sallam, wa kana Abu Bakar radhiallahu anhu, na akawa Abu Bakar Mungu amradhi ndio khalifa. Wa kafara man kafara min al-arab, wakakufuru waliokufuru katika Waarabu, wakarudi tena kwenye ukafiri. Faqala Umar, akasema Umar radhiallahu anhu, kaifa tuqatilu nasa, vipi utapambana na watu? Maana Abubakar aliamua kupigana nao vita wale waliohama. Waqad qala Rasul sallam, na hali ya kwa mtume aliwahi kusema umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watakaposema la ilaha illa Allah niache. Faman qala, atakayesema maneno hayo, faqad asama minni malahu, ameshaikinga kutoka kwangu mali yake, wa nafsahu, na nafsi yake, illa bihaqi, isipokuwa kwa haki yake, wa hisabu ala Allah, na hesabu yake itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akasema wallahi, naapa kwa Mungu, lau qatilanna man farraqa baina salati wa zakat, nitapambana na aliyetofautisha baina sala na zaka. Kuswali anataka, kutoa zaka hataki. Mali anayo lakini zaka hataki kutoa, lakini kuswali anasali. Kwa hivyo kanitofautishia baina mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu ameleta pamoja, waqimu salata wa atu zakata, nitapambana naye. Fa inna zakata haqqul mali, kwani zaka ni haki ya mali. Wallahi, naapa kwa Mungu, lau manauni iqalan, kama wangeninyima kitanzi, ndio iqal. Chini kasema hablun yuqadu bihi albairu, yuqayyadu bihi albairu, anafungwa nayo yule ngamia, kamba au kitanzi, kile anachofungwa pingu, pia wengine wanaiita ile kamba anaofungwa nayo yule mnyama, pingu, mara nyingi inaitwa pingu. Kwa hivyo wangeninyima pingu, kama wataninyima pingu ile anofungwa nayo mnyama, sio pingu ya mfungwa wa gereza. Kanu walikuwa yuaduna, wanaipeleka ila rasuli, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, laqataltuhum ala man'ihi, ningepambana nao kwa kuninyima. Yani wakati wanapeleka wanyama wa zaka, sio walikuwa wanapeleka kwa kamba, wakifika wale wanyama wanaifungua ile kamba kuondoka nayo, au wanaiacha pale pale. Kama walikuwa wanaiacha pale pale kamba pamoja na wanyama waliopelekea mtume, basi siku atakapoletea mimi wanyama wa zaka wakaiondoa kamba tu, sitokubali. Nitaambia kwa nini kamba mnaiondoa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam mlikuwa hamuiondoi? Yani hapa Abubakar akaongeza chumvi kwenye yale maneno kuonesha kuwa kwa lolote lile mimi niko tayari, sitawaacha hawa, nitapambana nao mpaka watoe zaka. Kwa hivyo kaonesha hata ile kamba kama ilikuwa wanaipeleka wakati wa mtume, mimi wakanikatalia, sikubali. Nitawaambia na hii kamba muilete iwe pamoja. Ndio alichosema. He, hatari. Basi qala Umar, Umar akasema radhiallahu anhu, fa wallahi ma huwa illa an raaitu, na hapa kwa Mungu haijachukua muda ila nikaona Allah Mwenyezi Mungu kad sharaha sadra Abi Bakr, kisha kifafanua kifua cha Abubakar. Abubakar ana hoja lilqitali ya kupambana, fa araftu, nikajua annahu alhaq, kwamba ni haki, nikamunga mkono. Muttafaqun.
Kuonesha kuwa zaka ikikataliwa kutolewa lazima muwe na mkakati wa kuhakikisha inatolewa zaka.